Robert Alai vs Babu Owino. Mimi naambia Robert Alai, we ni lightweight. Acha kucheza na Babu Owino. Najua physically unaweza piga Babu Owino na ngumi, lakini politically huwezani na Babu Owino. So Robert Alai, mimi nakwambia tu kwa unyenyekevu, we ni Mjaluo kama Babu Owino, we ni Mjaluo kama mimi. Babu Owino ni public figure. We Robert Alai, toka Nairobi, enu usimame pale Kongowea, soko ya Kongowea huko Mombasa. Hakuna mtu hata moja atajua huu ni Robert Alai. Atajua tu huu ni jamaa wa kubeba mzigo kila siku, kwa sababu uko na mwili ya kubeba mzigo. Na Babu Owino ukimtoa hapa Nairobi, uende umpeleke pale Kongowea Market, watu wanajua huu ni Babu Owino, MP wa Nairobi Embakasi East. Chukua Babu peleka Turkana, hata umpeleke kwa wavuvi, watu watasema huu ni Babu Owino, MP wa Embakasi East kule Nairobi.
Robert Alai.
Lakini Robert Alai watu hawamjui. Ukimpeleka huko Turkana, wavuvi watajua huu ni mvuvi mwenzetu bwana. So this time round Wajaluo wakuje pamoja, waache wivu, waungane na wenzao. Robert Alai, acha wivu my brother, kwa sababu mi najua siasa ukiweka kwa roho inakuumiza. Kesho najua utafanya kazi na Babu Owino, Robert Alai. So wacha kupiga Babu Owino sana, wacha kupiga Babu Owino sana. Ya pili kwa hiyo point, Babu Owino, wewe ndio Wajaluo wanakuangalia kama kingpin, na tunataka ukue kingpin, sio ya kusema kwa social media. Kingpin ile watu wanajua kingpin na action, matendo lazima ukuwe nayo. So Babu Owino, mimi nataka ukue hivi. Ona vile Robert Alai alikufanyia. Tukiona tu kwa social media kitu kaa hiyo hapo Lenana Road, mimi najua vizuri sana mpaka hizo hoteli zote tunafika hapo na pikipiki 1,000 na kila pikipiki imebeba watu tatu tatu. Robert Alai atuambie anataka aje. So Babu Owino, mobilize vijana kwa ground. Raila Amolo Odinga wakati Kibaki alikuwa anamletea shida ama Moi, watu walikuwa wanatoka Kibera, Wajaluo wanaenda kwa Raila Amolo Odinga, eh? Wanakaa kwa hiyo fence, wanazungusha hiyo fence hivi, kila mtu ako na panga, kila mtu ako na rungu, kila mtu ako na mawe. So tunataka ujinga kama huo, mtu akikuletea akue Ruto, akue Kindiki, akue Oscar Sudi, akue Farouk Kibet. Hakuna kitu inaendelea town, tuko hapo town Nairobi kwa sababu Babu Owino ameguzwa. So hatutaki mwenye anaguza kingpin ya Wajaluo. So Babu Owino, fanya mobilization, tafuta Wajaluo wa Kibera, tafuta Wajaluo wa Mathare, tafuta Wajaluo wa Kayole.
Wakayole,
Sahii Wajaluo wanaishi Kayole pia, tafuta hao.
Waluya.
Kama kuna shida, tuko town, hakuna kitu inaendelea. Na wanasiasa wa ODM, wacha niwaambie kitu kimoja. Junet Mohamed, wewe huwezi kuwa kingpin ya Wajaluo kwa sababu wewe ni oria. Wacha kupinga Babu. Gladys Wanga, wewe huwezi kuwa kingpin kwa sababu wewe ni mwanamke. Mwanamke hajawahi ongoza Wajaluo. Akwe kiongozi ya Wajaluo kama Raila Amolo Odinga. Hawezi. Hata ulifanya makosa sana kukuwa governor. Watu wa Homa Bay wanalia. Wanawake tunataka wakue kwa hizi vitu dogo dogo kama MCA ama pewe women rep. Hiyo ilikuwa yao. Hata mwanaume anaweza simama women rep, kusimamia wanawake tu. So kitu naambia Gladys Wanga, wacha kiherehere, kwa sababu nyinyi ndio tunajua mnapiga Babu Owino. Oburu Odinga, wewe ndio party leader, lakini mi kitu naweza kuambia according to your age, according to your health status. Oburu Odinga, tafadhali umechoka. Muachie
Vijana.
kijana mdogo aendeshe party ya ODM. Party ya ODM ni ya vurugu. Oburu Odinga, wewe unaweza fanya vurugu wewe, si utafaint hapo? Kama ile kampeni ya Kasipul, Oburu Odinga, tuliona ile kampeni ya by election ya Kasipul. Yaani kutembea tu kidogo hivi that uko juu ya gari, si ati utembee miguu, si ulifaint ndani ya gari, ha? Ukapelekwa na ndege sijui wapi. So hiyo party inataka mtu mdogo. Na ODM msipochunga, ODM inaisha, si ati nini, inaisha. Alafu acha nikumbusha kina Junet Mohamed, John Mbadi na Gladys Wanga. ODM sio yenu. ODM na ya familia ya Raila Amolo Odinga na inakontroliwa na Mama Ida Odinga. So msiwe na mbio, hiyo ODM itakuwa na kiongozi mwingine. Najua Orengo Ajimi tayari ashatengeneza party yake. Akina Babu Owino, Edwin Sifuna, Winnie Odinga wanaweza enda na Orengo. Hiyo chama cha ODM ivunjwe ishe. So viongozi wa Jaluo, this time round, wacheni kudanganya Jaluo ati two term. Two term na wewe ndio unakula. Two term wewe ndio unakula. Hii meza mnaongea kila siku, hiyo meza iko wapi? Ati tutakaa kwa meza, tutakaa kwa meza, tutakaa kwa meza, na Wajaluo wanaendelea kukufa na njaa. Ni meza gani hiyo? Utuambie. Mnakaa kwa meza gani? Eh? Oburu Odinga, ati negotiation table gani? Na Wajaluo wanakufa. Barabara ya kwenda kwa kina John Mbadi ni vumbi. Vumbi kabisa. John Mbadi amekuwa MP 15 good years. Akipewa contract project ya kujenga barabara, anauzia watu wa Mount Kenya. Alafu sasa hii anatudanganya ati ya jamaa wako na pesa kutushinda, ha jamaa wanatunyang'anya uongozi kila siku, ha jamaa vitu mingi zinaenda huko kwao. Kwani wewe haukuwa MP? Viongozi wa Jaluo wacheni kutudanganya. Opiyo Wandayi ni CS of Energy. Na Opiyo Wandayi sasa hivi vile tunaongea hakuna mtu hata moja ameajiri. Opiyo Wandayi mpaka kule kwao, yeye ni CS of Energy. Kila boma bado watu wanatumia hii sola inaitwa Sun King, Sun King, M-Kopa.
Panda.
Bado watu wanatumia TV ya M-Kopa, watu wanalipa shilingi 300 kwa siku. Opiyo Wandayi alituambia akikuwa CS of Energy, stima itawaka mpaka kwa shamba ya mahindi, shamba la mahindi. Opiyo Wandayi, shosho kutoka kwenu wamechoka, wamechoka kulipa sijui M-Kopa, Sun King huko kwenu. So wacheni kudanganya Wajaluo, wacheni kudanganya Wajaluo. Ruto aliwadanganya, amewapatia kazi, alafu PS anaweka hapo mwenye amekushinda na nguvu, we ni flower girl kama John Mbadi. So Wajaluo, this time round, enough is enough. Chagua yule kiongozi anakusaidia. Raundi hakuna kubeba mkono ya mtu. Kwa hayo machache, asanteni sana.